Irene Uwoya ameimba, yani umemwimbisha na ameimba vizuri sana.
Mm. Mm.
Na hii watu kidogo inatakana mtumishi wa Mungu achukua jiko. Irene Uwoya mpaka aingie kwenye nyimbo, umtune sauti, akakaa vizuri pale, akatoka kwenye uigiza akaja kwenye sauti ya kuimba. Hii ilikuwaje kwaje?
Nakumbuka siku moja nilikuwa njiani naelekea kwenye event fulani.
Yeah.
Mm.
Nikapata WhatsApp message ya Irene. Ya, ni mdau wa nyimbo zangu nyingi. Lakini
Okay.
Yeah.
hii hapa hii kumbuka ni remix sasa.
Remix, okay.
Mm.
Maanake kuna OG alishaisikia.
Alishaisikia, yeah.
Kwa katika ile list ya nyimbo hii aliipenda sana.
Okay.
Akaniambia natamani hii nyimbo tuifanyie remix.
Unakataaje sasa?
Ninaipenda sana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa unajua mambo ya kimungu na naenda kimungu. Sikufanya hash yani kwamba tu kwa sababu amenitext Irene basi moja kwa moja nini.
Mm.
Nilipata time nikalitafakari. Nilipoona linafaa basi ikabidi nilichukulia nafasi.
Mtumishi, watu wakajua bana ni mtu ambaye mko naye kimahusiano kwa sababu mlikuwa karibu sana, yani kuanzia kiroho mpaka kidunia.
Yeah.
Hapana, hapana. Ni mtu ambaye anabarikiwa na kazi zangu. Yani kama mtu yoyote ambaye anaweza kabarikiwa tu na kazi. Kwa ila yeye msukumo wake ulikuwa wa tofauti kidogo. Namshukuru Mungu aliyemtumia kwa majira hayo kwa idea ya remix haikuwa ya kwangu.
Yeah, ilikuwa
Yes,
Ah.
ya kwake yeye.
ilikuwa ya kwake yeye.
Na mpaka saizi mnaongea nini
Okay.
Kabisa.
au toka mmemaliza ile hamna tena?
Tunaongea sana tu
Ah.
Mtumishi.
kabisa. Kwa wema.
Ilikuwaje kwaje studio nini kuingia naye au?
Kwa wema.
Mambo ya kawaida tu studio kisha kuwepo pale hamna linaloshindikana kumalizika.
Sawa sana.
Mm.
Yes, yeah.
Hamkupanga tena kutoa ngoma nyingine?
Sijajua ila yawezekana huko mbele, ila kwa majira yale ilipaswa kuwa ile pale.
Yeah.
Okay.
Yes.